Naitwa John Isaac Boshe, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Manushi Sinde. Chama chetu cha ushirika cha Manushi Sinde kama vyama vingine vyote vya ushirika kilikuwa kinakumbwa na matatizo ya fedha za mtaji wa kujiendesha, lakini pia fedha za mtaji wa kufanyia biashara. Kwa sababu siku za nyuma mara nyingi vyama vilikuwa vinategemea ushuru wa kahawa ili viweze kujiendesha. Wakati huo zao la kahawa likiwa ni kubwa, ilikuwa hamna tatizo, lakini sasa uzalishaji umeshuka na ubora ukashuka na bei ya kahawa pia duniani ikashuka. Kwa misingi hiyo kwamba vyama vingi vya ushirika kama Manushi Sinde pia tukajikuta kwamba tuko kwenye hali ambayo tunashindwa kujiendesha kwa kukosa fedha. Sasa kutokana na hilo, bodi ikaamua kubuni mradi, ikaandika andiko kuomba msaada kutoka kwa wafadhili, na tukachagua, wakati tulikuwa na mashirika mawili, shirika la JICA la Japan au shirika lililoko Marekani linaloitwa United States African Development Foundation, USADF. Kwa kuangalia masharti tukaona kwamba USADF kidogo wanalenga masuala ambayo yamefanana na haya tunayoshughulikia, maendeleo ya wakulima vijijini. Tukaandika andiko, ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa 6, tulipopeleka proposal yetu au lile wazo likapokelewa vizuri. Miezi minne baadaye wakaja wakatutembelea, wakakutana na bodi na baadhi ya wanachama, wakatuuliza maswali kuhusu wazo letu, tukaeleza vizuri, basi likawapendeza. Baadaye wakaleta wataalamu, tukakaa pamoja, tukaliweka sasa kwenye andiko ambalo linakubalika kwa mujibu wa taratibu zao. Baada ya miezi minne tukataarifiwa kwamba andiko letu limekubaliwa kule Washington. Tukaambiwa basi tujiandae tuje kuwekeana saini. Andiko lenyewe au mradi wenyewe ulikuwa unahusu mambo matatu makuu. Kwanza, kukijengea chama chetu uwezo wa kujiendesha kitaalamu, kwa maana kuwa na wafanyakazi wenye sifa na wenye weledi, lakini pia kuwa na vitendea kazi vya ofisini ambavyo wale watumishi wanaweza kuvitumia wakafanya kazi zao kitaalamu. Hapo tukaomba mtaalamu ambaye atakuwa meneja, mwingine akawa mhasibu na mwingine bwana shamba. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ikawa ni kuwajengea uwezo wakulima wetu wa kahawa. Kilimo cha kahawa ni cha ghali, kinahitaji gharama, pembejeo, dawa, mbolea na utaalamu vile vile, na hata miche. Tukaomba watusaidie kuwawezesha wakulima wetu. Kwa hiyo kukaweko na fungu la fedha na kuwasaidia wakulima kwa maana pembejeo kwa utaratibu wa ruzuku au makopesho, lakini pia na miche ya kisasa na utaalamu ambao sasa tulikuwa tumeshaomba bwana shamba wa kuajiriwa. Lakini sehemu nyingine pia ikawa kwamba tulihitaji mfuko wa kununulia kahawa. Kwa mujibu wa sheria ya ushirika, chama chochote kinaweza kukusanya kahawa na kikapeleka kahawa yake mnadani moja kwa moja bila kupita mtu wa tatu. Sasa kununua kahawa lazima uwe na mtaji wa kununua kahawa. Tulikuwa tunategemea kwenda kuchukua mikopo kutoka benki. Mkopo una riba. Ile riba ni lazima mkulima alipe. Kwa hiyo tukaomba mfuko wa kutusaidia kununua kahawa, uwe ni mfuko unaozunguka, yani revolving fund. Tukinunua kahawa, tukishauza, tunarudisha ule mfuko pale, unakuwa unaendelea mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ule mradi ukakubaliwa, na tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka jana tukawekeana saini mkataba wa jumla ya shilingi milioni 214 ambayo ni ruzuku, sio mkopo, ni grant, kwa muda wa miaka miwili kutekeleza hayo mambo makuu matatu. Tumeanza mradi vizuri, ofisi tumeshaiweka vizuri, tumeajiri wataalamu na vifaa vyetu vya ofisi. Tumeanza kujenga duka kubwa la pembejeo, na kwa mwaka huu tumeweza kupata mfuko wa kununulia kahawa, na ni ajabu hatukutegemea, tumeweza kuongeza kiwango cha kahawa tulichoweza kukinunua mwaka huu ni mara mbili ya mwaka jana. Kwa mfano mwaka jana tulinunua kahawa kilo 7,000. Mwaka huu mpaka tunafunga msimu tulikuwa tumefikia kilo 15,000. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa kwenye mradi huu. Matarajio ya watu ni mengi, watu wamependa chama chetu, na tumeweza kuvutia wanachama hata kutoka nje ya vijiji vyetu viwili. Tuna wanachama kutoka vijiji jirani vya kaskazini, mashariki na magharibi vile vile. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu umeshaanza kuonyesha mafanikio mazuri na maendeleo mazuri, na tuna matumaini makubwa sana kwa mradi huu kwa chama chetu.
Kwa ujumla, wanachama wamevutiwa sana na mradi huo, wamevutiwa na mradi huo na wamekuwa na hamasa, na nitasema hivyo kwa sababu kwanza tu lile hicho tulichoweza kukifikia, kukua kutoka kilo 7,000 kwa mwaka ya kahawa mpaka 15,000 ndani ya mwaka mmoja kupata huo mradi ni uthibitisho sahihi kwamba wanachama wamevutika. Wale waliokuwa wanapeleka kahawa vyama vingine wameanza kuja kwetu. Kilichowavutia zaidi ni nini? Kwanza kupata hela yao papo hapo wanapouza kahawa, lakini pili, yale matarajio kwamba sasa kutakuwa kuna mbolea, kutakuwa kuna dawa ambayo unaweza kuja kama mwanachama huna pesa kesh, ukakopeshwa kwa makubaliano kwamba unapokuja kuuza mazao yako wakati wa msimu unaokuja basi utarejesha ule mkopo. Hilo nalo limewavutia sana na nalisubiri kwa hamu. Utaratibu wa makopesho ya mbolea na pembejeo na nini yataanza msimu huu wa mvua kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea. Duka tumeshalijenga liko tayari la pembejeo. Kwa hiyo tunasubiri tu msimu uanze au unapokaribia kuanza tuanze kununua hizo pembejeo na kuzistock na kuanza kuandaa utaratibu wa makopesho kwa wakulima na wanachama. Kwanza sisi tumeambiwa kwamba ufanisi wa mradi huu utapimwa kwa vigezo viwili. Namba moja, kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa ambao utaonekana kwa kiwango au kwa kiasi cha kahawa ambayo inauzwa chamani. Hicho tayari tumeshavuka hata lengo la miaka miwili, kwa sababu tuliwekewa lengo la mwaka wa kwanza ni kilo 10,000 na mwaka wa pili ni kilo 12,000. Kwa huu mwaka wa kwanza tumeshavuka lengo na tunaamini kwamba mwaka ujao hiki kiwango kitaongezeka tena. Lakini cha pili pia ambacho hakipimiki kwa urahisi ni maisha ya mwanachama wa kawaida kuonekana kwamba ameboreka. Sasa hicho kipimo chake ni kigumu kidogo, lakini tunaamini au tunaambiwa kwamba kuna wataalamu, kwa sababu tulipoanza kulikuwa kuna dodoso lililopita kwa baadhi ya wanachama kutoka kila kitongoji. Sasa kuna kujaribu kutafuta hali ya maisha, mtu anaishije, uchumi wake na kadhalika. Sasa tunaamini kwamba mwaka wa pili unapokaribia kuisha, itarudiwa dodoso jingine kuja kupima kama kuna mabadiliko yoyote katika hali ya maisha kwa wale wanachama wetu kutokana na huu msaada. Lakini tunaambiwa pia kwamba kama tutafanya vizuri, tutasimamia mradi vizuri, matokeo yakapendeza, basi kuna uwezekano mkubwa kukaweko na awamu ya pili ambayo ni ya kutekeleza sasa miradi ambayo tutakuwa tumebuni, kwa vile tumeshakuwa na uwezo wa kujisimamia na kujiendesha. Na wanasema, tunaambiwa kwamba hiyo awamu ya pili kama Mungu akipenda itakuwa ya pesa kati ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 1. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa, tunakwenda vizuri. Hatujamaliza mwaka wa kwanza, lakini mafanikio yameshaanza kuonekana. Aha. Sasa swali zuri sana. Ushirika ni chombo cha washirika, na unapata tu faida kutoka kwenye ushirika kama wewe ni mwana ushirika, na ushirika una faida nyingi. Sasa pia kuwa mwana ushirika kuna masharti yake. Kuwa mwana ushirika wa chama cha ushirika lazima uwe mkulima wa kahawa. Hilo ndilo takwa la kwanza, hitaji la kwanza muhimu sana. Ukishakuwa mkulima wa kahawa, basi unatimiza masharti mengine kama kununua hisa, kiingilio, kuhudhuria mikutano yote, kushiriki kwenye maamuzi ya chama, kushiriki kwenye uongozi. Lakini la maana wewe mkulima wa kahawa na unatoka kwenye vijiji vya kwetu na vijiji jirani. Sasa watu wengi wanatamani sana wawe wana ushirika, lakini zao la kahawa limewatupa kwa sababu mwanzoni lilikuwa, baada ya kuonekana kwamba bei ilidorora, wakaliacha wakaanza kulima mazao mbadala ambayo kwa mwaka yanaiva haraka zaidi, yanapata pesa zaidi sokoni mara nyingi kama ndizi, mboga mboga na kadhalika. Sasa wanaona bei ya kahawa inaanza kurejea. Kwa mfano, kwa miaka miwili mfululizo sasa tumeanza kupata kati ya shilingi 4,000 mpaka 5,000 kwa kilo ya kahawa. Wakati mwanzoni ikifika 2,000, 2,500 unashukuru sana. Hiyo yenyewe imeanza kuwavuta watu kuanza kurejesha kile kilimo cha kahawa. Na sasa hivi mahitaji ya miche ni makubwa sana, makubwa sana. Na kwa mfano mwaka huu kati ya wanachama wangu 400 nilionao, ninatarajia au tayari kuna mahitaji ya miche isiyopungua 12,000 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna hamasa, watu wanataka wapande kahawa, Wajiunge na chama kwa sababu wanaona kuna faida nyingi, na kweli faida ziko.
Habari nyingine za uhakika zaidi, tafadhali endelea kufuatilia Breez TV Online. Usisahau kusubscribe na utuachie maoni yako kwenye comment box. Mimi ni Isaac Mziwanda.